Mi huwaambia hakuna kitu ya maana. Toxic Lyrikali. Mm. Shota, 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 shota. Hizo ni za Toxic. Toxic top shota ta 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 ta. Hakuna kitu ya maana Toxic Lyrical alifanya kama kufinya Tipsy G. Ti, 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 ti. Shota shota, mboka doba, mboka doba. Yaani kwa vitu zote Toxic alifanyaga, nikasikia Toxic, mashallah, ningekuwa nikakupatia mkono na 1000 kama kufinya Tipsy G. Na ile siku niliwaambia Tipsy G ni ka kijana kaufala. Mimi nikiwaambia mtu ni wa ufala, ni wa ufala. Niliwaambia hiyo siku Tipsy G ni wa ufala. Tipsy G ni wa ufala kushinda Fathermoh. Kwa wasanii wote wa Arbantone, wote wote, Tipsy G ndo wa ufala. Na wasanii wote wa Arbantone mnafaa kujua hawana talent. Unanipata? Mnafaa kujua wasanii wote wa Arbantone hawana talent, ni wawili. Haya, wasanii wa Gengetone walimalizwa na drugs. Sawa, wasanii wa Arbantone wamemalizwa na madem na uwizi na ukora, lakini nimewambia wasanii wa Gengetone walikuwa na talent. Wasanii wa Gengetone, Reckless, Dibore, Nelly the Goon, siwezi maliza. X-Ray hatari, X-Ray kwanza. Kuna ngoma ingine X-Ray aliimba. Aki X-Ray, X-Ray wacha jaba aki jama. Ambieni X-Ray ache jaba bana. X-Ray ako na talent ingine hatari. Mshasikia ile ngoma ya X-Ray ile 1 plus 1 is 2? Alafu Viki aliisuka hiyo track. Mimi nakwambia hiyo track inakuanga tu level yake. X-Ray aliimba hata track haifai kuchezwa Kenya. Hiyo track ni mbaya, yani hiyo ngoma ya X-Ray na huyo mjamaa. Hmm? Sijui ni wacheze hiyo ngoma kidogo, lakini tunarudi kwa point ya Tipsy G. Tipsy G ni mtu wa ufala sana. Nashukuru Toxic alifinya hiyo bloody brukenge. Hmm? Mtu wa ufala sana. Hmm? Wacha niendelee. Yaani Tipsy G ni mtu anasimama kwa stage. Hmm? Anasema ati anaswaga Vera Sidinya. Hiyo ni kitu ya mwanaume kuwa proud of saa hii, we kijana mdogo. Hmm? Watu wameingia hapo kwa Sidinya, ni line nyingine ikianza saa hii haina mwisho. Sema kupotea, sema kijana kupotea. Hmm? Ndio, mimi ndo ule Morio naswaga Sidinya. Kai. Mimi nilisikia huyo kijana amesema hivyo nikamuonea huruma. Sitadanganya, nilisikia huyo kijana akisema hivyo nikamuonea huruma. Sidinya ni demu unaendea kweli saa hii? Mimi nawaambia ukweli, mi hata Sidinya nipatie siwezi swaga. Juu najua hapo mbogi imepita. Eh? Na najua hapo bado mbogi hupita kando yangu. Mbona niende hapo alafu nakuja unaringia wanaume kuswaga mdemu wa kuuza samaki? Na niliwaambia ama sikusema, niliwaambia Tipsy G ni mtu wa ufala, ni kijana hana akili. Kuna watu wengine hata ukipata chance ya kuswaga, swaga na unyamaze. Si kwa ubaya. Swaga na unyamaze because ni aibu, hatuwezi celebrate. Otile kitu imemrudisha chini ni manager na kamnyweso, lakini Otile alikuwa na akili ya kupatianga huyo dem ball. Kwa wanaume wote useless Kenya, eh? Ule Brown mawazo anaitwanga nani huyo, ana lead huyo jamaa hata yani, ushaona mwanaume lazy lazy, huyo jamaa anasemanga ni musician, musician gani? Anasemanga ni model, ni model gani? Mjamaa mwingine alitoka Mombasa na gari ya mnazi akafika hapa Nairobi, yani ati anataka kuwa MCA wa Kileleshwa. Yani muangalie huyo jamaa aki, wanaume mbona mnafanyaga hivyo tu, mnadharauliwa. Huyo jamaa ati ndo upigiwa. Niliona siku ingine ati Sidinya anapigia huyo jamaa ati akuja angalie watoi. Sidinya ameenda hizo biashara zake za samaki. Jamaa ametoka Umoja, amelipiwa nini transport, anakuja. Jamaa hadi alikuwa anaandika sijui kwa IG ati yeye anaweza rudiana na Sidinya. Sidinya naye anaandika huko hawezi rudiana naye. Yani ni sad, ni sad. Mungu akikuuliza ulifanya nini huko kwa dunia, ulikuwa mzazi. Unajua huyo ametoka mawazo ama nini, haezi yani hata kupatiwa ile cheo ya baba. Unajua ni sad sana.
Kama unaweza patia mdem ball na uko kwa position ya kulea mtoto. Anaitwa mauza mauzo sijui nini, haezi, hana kitu. Hana kitu. Ule jamaa hufanya nini? Yaani yeye kazi yake tu atatafuta mademu wako na do. Hiyo ni maisha gani? Hata utakuwa mwanaume saa ngapi? Mimi nashangaa, kwani wanaume wengine wanataka kudediaje kifo ya ufedule? Ni mwanaume mgani hata anaweza enda mazishi ya huyo mjamaa aseme huyu alikuwa mwanaume? To be honest man. Na mnaona Mauzo na Tipsy G ni sampuli moja. Najua sasa hivi show zao zinaisha. Wanapiga show, wanapiga show wapi? Watu wa Arbantone. Na nyinyi wa Kenya, niliwaambia hiyo Arbantone ni ufala. Wa Kenya yani nyinyi na walaumu, mmepoteza ama vijana. Motif akiongoza hapo. Wacha nirudie mambo ya Motif. Motif alikuwa anasema hakuna event yote ya Arbantone inaweza fanywa Kenya because yeye ndo alicreate hiyo sound. Hmm? Wewe ndo pia ulicreate relationship ya Sidinya na huyu kijana mdogo amepotea. Hmm? Mimi nashangaa. Mnajua Sidinya, kwanza mnafaa kujua kitu moja, maisha ya huyo dem ni fupi sana. Ni fact tu. Sorry to say. Unaget? Unaweza ona msee kama atafall na unaweza ona msee kama atastand. Si physics na tabia za mtu. Ule dem amebadilisha kila kitu kwa hiyo mwili cha. Eh? Kila kitu. Sasa hapo yani ukifika 50 utakaaje? Najua Sidinya akifika chwani atakaaje? Tukiongea tu kweli, mimi nishaona mademu, hata nyinyi mshaona. Wengine wako 60 lakini wako PDG PDG, wengine wako chwani wako PDG PDG. But kitu moja uta notice na hawa mademu wako chwani na wako ki-PDG ni mademu wakunywi tei, mademu wapigi sherehe, sawa, na ni mademu hawakuongeza kitu yoyote kwa mwili yao. Unanipata? Wali accept mwili yao vile iko. So Sidinya mnafaa kujua number one, alikataa ku accept mwili yake. Life yote Sidinya anaishi ni fake. Wewe unashangaa. Umeonyesha watu hii life ingine alafu unyurie saa hii. Unajua, yani hawa watu wa Sidinya hawana ground mzuri. Mimi nasema tu, lakini Sidinya si pia alileta watu wake online. Kama hutaki kitu iongelee usilete. Unajua, mimi nashangaanga sana na huyu dem. Sasa hii amechukua ni noma. But wacheni niwaambie kitu. Patelo ako na akili kushinda Tipsy G. Hiyo nawaambia tu for free. Patelo. Stanley Ochieng, my friend, uko na akili kushinda Tipsy G because Stanley Ochieng ameoa ule dem. Na niliwaambia kitu moja juu ya Stanley Ochieng na ule dem. Hawa watu hawakuwa wanafanya harusi yao itrend. Unaget? Stanley Ochieng na Diana na Dayo walikuwa na relationship na wakaamua wafanye harusi. Like watu ndo waliwaleta kwa public. So hawa watu wakijifungia hivi wanajijua na wanajipenda hivyo vile wako. Hata siku hizi kitu nafurahi, sionagi Dayo kwa social media, aliachana nayo. Yaani ni mtu anajitambua, ni mtu anajua kitu anafanya. Sidinya ajui, anatumia hii fala. Yaani wewe ni mwanaume na msichana wa kifedule amekuzidi na akili. Ni sad. Ni sad. Mashallah. Mwanaume uko zaidi ya 22 years. Eh? Unazidiwaje akili na msichana hana akili? Because vitu Sidinya hufanya hazina akili. Muambia kula jaba kama unataka mtoi wako akule jaba, na utoke nayo kwa kamera kama unataka mtoi wako akule jaba. Kunywa pombe kwa kamera kama unataka mtoi wako akunywe pombe. Vuta bangi kwa kamera kama unataka mtoto wako avute bangi. Lakini kitu yoyote hautaki mtoto wako akuje afanye siku moja, usifanye na uoneshane. Unanipata? Sidinya si ameonyesha kila mtu vile amebadilisha lips. Si mnaonaga ameonyesha. Sidinya hao tunajuanga stori zao. Sasa unashangaa mtoto akikuwa mkubwa akwambie, "Mama, nataka mbuda, nimepata mbuda," utamchapa? Wacheni hivyo kwanza guy. Hata afadhali Sidinya. Hapana, wote hata ambao majaba. Kwanza niliona guy. Nguo ingine ambao majaba alikuwa amevaa juzi hatari. Unaona tu kangodha. Ni noma. Na hao watu wako na watoto. Unajua kitu moja, ukishakuwa mzazi, whether you like it or not, life yako ina change. Noma. Ukishakuwa mzazi, unaacha kufanya vitu vile ulikuwa unafanya, unaanza kufanya vitu vingine. Hiyo ndo rule.
Lakini sasa ule mtoi wa Ambao Majaba akitaka kuvaa kifedule fedule, Ambao Majaba atamkataza. Una get? Ndio maana mi nafikiria naona mademu hawana vision ya kuishi miaka mingi, like wanakuanga wampiga 45. Wakifika 45, asanti Mungu, yani hawana vision because mtu anafikiria kuishi hadi miaka 80 ama 70 na anapenda familia yake na ako na watoto, kuna venye hatafanya vitu. Unajua, yani watu walishakubali mbaya mbaya, eh? Wamepiga taima yao ya Zayuni stop wachia Zayuni because niambie, uko na mipango ya kuishi miaka mingi kwa hii dunia, na tunajua pale internet sahii inaenda kuwa hatari. Mnakumbuka internet ilikuwanga hatari hata before AI. Sasa AI imekuja, eh? Watu wa kutengeneza posta, kazi zingine zimeenda, lakini point yangu ni internet ni hatari. Unajua watoto watakuwa na access ya vitu mingi. Sasa wewe kama uko na mipango ya kuishi hadi miaka 80, si utaprotect watoto wako from vitu mob, na wewe utaishi maisha yako na integrity na style ile. Ukikaa hivi chini uambie watoto wako, mimi nilifanya 1 2 3 4 5 na niko hapa nimewalea, wataelewa na watafuata. Lakini unaona mtu tu bado anaishi kifedule fedule, ni kama wale wasichana wana Mungu ana hizo story majuu, nasema hey, nyie hamjui pia hizi story ziko Kenya. Unajua mimi nimekaa ghetto, ni kama wale mademu upatiwa ball na magondi, na wanakaa hivi wanafikiria ati watalea watoto, watakuwa na family na huyo mgondi, eh. Demu wa Jeri. Hey, Jericho, wagondi wa Huruma na wa Jeri ni wagani wamepatiana ball sana? Eh, wanakimbizana, si ndio? Because wa Huruma na Bangu imeshikana. Ni wagani? Lakini ama mademu wa Jeri kuna wakati ingine ni huko ma 204 205 204 205, hiyo before tufike 2010. Hakuna wasichana wameshika mimba za waizi kama wa Jeri. Na huyu msichana tu anafikiria huu tutakuwa na family. Haiwezi. Mwizi lazima atakufa. Ni sad, ni sad. Aki, ni sad sana. Wale wagondi wote manze wameenda Zayuni manze, ni sad, ni sad, ni sad, ni sad. Juu wengine wao labda ulikuwa una mimi nasema tu, unajua wagondi pia ni watu tu mmeishi nao mtaani, so kuna labda mmoja ulikuwa unajua ukimfikiria ni sad, angechukua njia ingine ya maisha yake. So Sidinya na hao wasichana hufanya umalayability. Unajua kuna ule msichana anauza samaki mali kama pale Jeff Koinange. Huo ni msichana anatafuta tu pesa arudi home. Hakuna mtu hujua anauza samaki, wengine wao, not unless umeenda kubuy, we ni customer, ujue huyu msichana anauza fish. But Sidinya ambao Majaba, Haga ya mtaa, hao wote huonesha watu wanauza samaki. Yaani hiyo ni life wamechoose. Ambao Majaba hata ni fiti si ambao Majaba, Hudas hata ni fiti sana. Hajaacha kukopi mtoto. Imagine Hudas anyurie na tuachie kanyangarika na hizo tabia yeu kuanga nazo. Hudas yeu kuja anaambia wasichana usilale njaa na uko na ikusi. Imagine Hudas ni mtu anachukia hadi wanaume wa Kenya. Unanipata? Eh? Ni sad sana but ni ukweli, wasichana wengine wameshaamua mbaya mbaya. Sasa mwanaume yani, eish, kwani yani ni sad. Niliona huyo Tipsy G nikamwonea huruma tu, lakini nikafurahi. Na sasa Tipsy G na naweza penda kuambia Sidinya akupatie kazi because unajua unaga talent. Wewe unaimbanga ni kama uko na kitu imekwama hapa koko. Haunaga talent kabisa kabisa kabisa. Eh? Angalia mziki yako saa hii vile imeshuka. Sijawaambia kitu. Imagine Tipsy G, Ndovu Mkuu na Fathermoh walikuwa na manajiwa na mtu mmoja. Acha nikunywe kachai bana. Imagine huyu Tipsy G alikuanga na TikTok, ilikuwa ina trend. Haya, Fathermoh anakuanga na mamelody, shida yake ni jaba. Sasa hizi fikiria melody zingine anajirudia.
Ndovu Mkuu story yake ni ngumu sana, yani hadi muone huruma, lakini Ndovu Mkuu ni mtu anajua production mbili tatu, lakini sikuwa naelewa vile Ndovu Mkuu anaweza kubali kumanejiwa na mtu ana manage Tipsy G na Fathermoh. Ndovu Mkuu ako wapi? Ndovu Mkuu ni mtu nilikuwa na expect mziki yake ikuwe na character fulani. Akaingia kwa industry akaanza kulamba kina Kalibo, Kabodi na kina Kaka Squirrel. Ukishaanza kulamba wasanii wale wamekuwa kwa game, career yako itasimamia hapo because hawa sio watakangi kupitwa, na ndio maana Otile Brown alikataa kufanya kolabo na Sauti Sol. Ndio maana Diamond alikataa kufanya kolabo na Sauti Sol.
Sabato anaongeanga tu, ajui kitu anasema.
Sawa, at least nilisema Tipsy G ni mwere because mimi hata mimi nikijua ule dem hata nakwambia ameiva aje, lakini aliswagwa na ule msee na najua ai, siwezi mswaga, kwani madem ni wangapi? Ikusi ni ikusi, nashindanga nikiwaambia wacha fantasy zingine za ufedule kwa hiyo kichwa yako ya ushebedu. Ikusi ni ikusi, ukishaingia hivi, ukishamwaga una regretingi hata unataka kuswaga mtu. Brown zote zimekuwa hapo, sijui nani amekuwa hapo, kuna foleni ya watu wamekuwa hapo. I get. Ni sad but ni ukweli. But hizo vitu zote nimesema si point. Toxic Lyrical Omera, asanti. I am.